Mamangu akuja aone. Aishi. Wacha si nimewambia ni mnionyeshe mahali niko.
Mahali huko. You know, una sound very funny na mimi mwenyewe siwezi kuonea huruma. Hello wanangu wa nguvu, wanangu wa badi. Daktari alivyokuwa anasema kuwa yani mambo sio mambo, mambo ni yelele. So unajua Joy alifikiria daktari anacheza na yeye, unaelewa? Joy alikuwa anafikiria daktari anafanya mzaha. Joy alikuwa anafikiria kuwa tuko hapa kucheza na yeye because unajua pia hata kama Rashidi pia hajalipa hela za mwenyewe, sisi tuko hapa kuhakikisha kuwa ametia bidii kuhakikisha amezilipa kwa njia tofauti. So Joy yuko hapa na madam, anaitwa Madam Pembe mwenyewe, Madam Pembe mwenyewe. So mimi I'm very happy vile alivyo because unajua mimi kitu ambacho nahitaji kila siku ni ukweli ujulikane, kama unajua kujulikana, kila kitu kiwe wazi, unaelewa? So daktari mwenyewe akasema atamnyoosha, atamfanyia visanga baada vingine. So yuko hapa, mambo ndo hayo. So daktari, unaonaje daktari, tumuite madam nani?
Siwezi nikasema nitampa jina mtu fulani, lakini nafikiri kwamba kazi yangu nafikiri ameiona, na kama ni mtu ambaye kujifunza kitu nafikiri kwamba amejifunza kitu. Kama ni mtu wa kusoma kitu ama kama ni mtu wa kubadilisha mienendo zake, inafaa awe amesoma kitu kwamba daktari akishasema kitu si mtu wa kurudi nyuma. Na mimi nisha
Daktari, si wacha nikwambie mahali iko, wacha nikwambie nitoe wewe uone nikwambie saa hii mahali iko.
kabla usungumze
Mahali, wacha nitoe wewe kwanza nikwambie mahali iko.
kabla usungumze
Nitoe mimi ndio, wacha nikwambie ukweli, nitoe wewe nikuonyeshe mahali iko.
hiyo loan ambayo ulichukua ilikuwa ya kufanya kazi gani?
Mimi sijachukua loan.
So daktari, also what exactly do you mean ukisema loan ambayo alichukua? Unajua kitu ambacho tunahitaji daktari ni documents.
Mimi sijachukua loan, sijachukua loan.
Kitu ambacho tunahitaji ni documents. So what exactly do you mean ukisema loan ambayo alichukua?
Unajua saizi ukienda kwa bank ukitaka zaidi ya milioni 1 lazima ukuwe na title deed ama lazima
Mimi sijapeleka huko, si mnitoe niwaonyeshe mahali iko. Mimi wacha nikwambie ukweli.
Madam Pembe, unajua Madam Pembe una kiburi sana na we mwenyewe.
Wacha kuniita hivyo, Rama, hata wewe unaweza niita hivyo. Wacha nikuonyeshe mahali iko.
Of course.
Wacha niuonyeshe mahali iko, nitoe.
kwa banki wanatakanga vitu mbili, aidha ukuwe na title deed ama ukuwe na logbook.
Rama nakudanganya, wacheni kumwamini.
Oh, logbook ya gari.
Hapo unaweza pewa loan kwa urahisi. Sasa hivyo
Nimeweka huko, nimeweka huko. Iko huko, wacha niuonyeshe mahali nimeweka. Nitoe niuonyeshe.
Unajua daktari
Si mimi naonyesha mahali iko.
amekuleta hapa kwako nyumbani ulikoishi ndio kila kitu kiwe sawa. Ye mwenyewe amekunyoosha kwa sehemu tofauti.
Iko huko.
Sasa amemaanisha kuwa
Si uko pale, niuonyeshe mahali iko. Nitoe uone venye nitazileta hapa. Niuonyeshe. Nitoe hizi vitu, nasikia kichwa inaniuma. Nitoe hizi vitu inanishikilia kichwa.
Madam Pembe mwenyewe.
Nitoe hizi vitu.
na hizi akicheza, sababu kuna siku nilimwambia kwamba ukicheza
Sijacheza, si nimewambia hizi kuku.
nitaongeza adhabu, na ukicheza zaidi sasa, ukicheza zaidi
Nilete. Daktari, wacha nikuumize. Nasikia
kuna vitu vingine naenda kufanya na siwezi kuambia ni nini. Kwa hivyo
mnataka kuniua, mnataka kuniua. Si niwape hizo vitu zenu mniache.
yani hata baada ya kufanya hizo vitu zote, lakini bado anadanganya, sababu hizo document alipeleka kwenye bank ndio akapewa loan.
Wacha nikwambie Rama, wacha kumsikiza huyu anaongea vitu za uongo.
Kwa hivyo
Wacha niwaambie, wacha nikwambie mahali iko.
ukweli uliopo ni kwamba lazima aweze akalipa hiyo loan ndio aweze akapewa document.
Hapana, ziko huku, ziko huku, ndio hizo ndio ziko pale.
Sasa
So daktari kumaanisha kuwa alichukua document fulani za hii nyumba akaenda kufanyia what you call apewe loan kwenye benki, sio?
Sijachukua,
So Joy, mbona usirudishe, mbona ukafanya kitu kama hicho?
sijachukua.
Wewe mwenyewe unajua kabisa nyumba sio yako.
Ziko pale, nitoe hizi vitu nilete. Ziko pale. Sijachukua loan, anakudanganya Rama, wewe kwa nini unamwamini huyu? Sio nitoe hizi vitu.
Of course daktari lazima nimwamini na kazi ambayo amefanya nzuri ni mingi kabisa. So nikikosa kumwamini muamini nani? Unaelewa? So kitu ambacho tunahitaji ni wewe uwe mkweli na utie bidii zaidi uhakikishe kuwa kila kitu ambacho kinahitajika kimepatikana.
Anadanganya.
Unanielewa? So ukija kusema kuwa hujachukua hizo hela ama hujachukua documents sio vizuri.
Vitu zina
It's good to be a straightforward person. Unaelewa?
nitoe hizi vitu niuonyeshe mahali ziko. Ai, kichwa inaumia nipe. Nitoeni, nitoe niuonyeshe.
Unakaa vizuri Madam Pembe mwenyewe.
Wacha Rama, hata wewe unaongea vibaya hivyo.
Wow.
leo sina muda mrefu sana hapa,
Wacha nikuonyeshe mahali iko.
sina muda mrefu.
Nikuonyeshe, mimi sijachukua.
Kitu ambacho ndafanya ni kwamba
Na huyu anashinda kuwadanganya.
Inaonekana ni kama hayuko tayari kuzungumza. Kwa hivyo wacha nifanye mambo yangu ambayo imenileta hapa, atazungumza mwenyewe tena kwa sauti kubwa.
Kichwa inaniuma. Kichwa, kichwa.
Uko tayari ama nifanye mambo yangu?
Kichwa. Chini nitakwambia ziko huku. Wacha nikuonyeshe.
So nikuulize, unasema bado documents ziko na daktari anasema kuwa ulipeana ukapewa loan. Why are you lying, my dear?
Documents ziko. Ai, kichwa inauma.
Zile document anasema ziko hapa ni photocopy.
Nitoe nikuonyeshe mahali iko. Mimi sitaki kuumia, sitaki kuumia, nitoe, nitoe, nitoe.
Zile ziko hapa ni photocopy.
Munitoe niwaonyeshe, nisipoonyesha muniue.
Lakini zile original document ziko kwenye benki, kwa sababu kwa benki huwezi ukapeana photocopy.
Ai.
Kwa hivyo inaonekana ni kama yuko tayari kuzungumza.
Naumia.
Kwa hivyo
Nitoe, nitoe, niuonyeshe mimi nimeamua nitasema mahali iko. Kichwa inaniuma. Nitoe, nitoe niuonyeshe, nisipowaambia muniue sasa, sitaki munitese hivyo.
So unajua you're very funny by the way. That's how you always say, na wewe mwenyewe haufuati ule utaratibu wa wewe mwenyewe unachozungumza.
Mimi nauonyesha, leo nauonyesha, leo nauonyesha. Leo nauonyesha hii hata kichwa, kichwa, daktari kichwa. Kichwa unaniua wewe, unaniua jamani. Hata mama yangu alienda wapi? Naumia, nakufa.
So mamako ndo unahitaji because unajua pia mamako tunaweza mweka kwenye hii situation because pia
Hata mama yangu akuja aone. Aishi. Wacha, si nimewambia ni mnionyeshe mahali niko.
mahali huko. You know, una sound very funny na mimi mwenyewe siwezi kuonea huruma because wewe ni mwanamke ambaye umesumbua sana kwa kweli, na ungekuwa mwanamke ambaye yuko straightforward ingekuwa ni vizuri zaidi. Unajua,
Nasema ukweli, kichwa, nasikia kichwa.
wacha daktari afanye mambo yake. Daktari namwaminia zaidi.
Ai, nyinyi uweni weni, nimewaambia niko nazo, unataka kuniua, niue tu. Ai. Kichwa, kichwa, kichwa. Kichwa nakufa, nakufa.
Tulikupa, daktari alikupa adhabu ndogo ukaona kabisa yani haitoshi mboga. Ndio hivyo sasa daktari anazidi kukupatia adhabu kama mamako alivyopewa adhabu mpaka alisarenda mwenyewe akasema.
Mimi nawaambia chini ni mimi, wacha niwaambie, wacha nikwambie ukweli. Wacha niseme, wacha niseme, wacha niseme.
Sema. Daktari mwache aseme.
Niseme, wacha niseme.
Daktari mwache aseme.
Huku twende niwapeleke mahali ziko.
Ziko wapi?
Niko, wacha nilienda nikachukua loni.
Ndio ukachukua loan. Sema ukweli, sema ukweli.
Nilichukua loan. Nilichukua loan.
Hebu sema ukweli, daktari yuko hapa. Unajua vizuri useme ukweli.
Nilichukua loan.
loan ya pesa ngapi?
Daktari unasemaje?
Alipewa loan ya pesa ngapi? Nataka mwenyewe aseme.
Nichukua loan. Nichukua loan.
Ni loan ya ngapi? Loan ya ngapi? Unajua ni vizuri.
200.
Milioni 2? 2 million cash money. Hizo pesa ziko wapi?
Nilitumia kidogo, zingine zimebaki.
Zingine ziko wapi?
Nitawaonyesha, niache. Nilichukua zingine nikatumia, zingine nikapea mamangu.
Guy. So mamako bado amehusika kwenye hizi story jamani. Kwani mamako alichukua, ulimpatia pesa ngapi?
Yeah, nilimpea milioni 1.
1 million cash money. So pia wewe ukachukua 1 million.
Nikatumia zingine. Daktari niache. Niache, nisamehe. Wacha. Acha niende nirudishe, niwape vitu zenu.
So uko na hizo pesa?
Zingine ziliisha. Niko na kidogo.
So daktari anasema zingine ziliisha, kona kidogo. So utamsaidiaje wewe?
Kichwa, kichwa.
Kitu ambacho kinahitajika hapa ni hizo document. Kwa hivyo kama alitumia hizo hela lazima ziweze kupatikana ili aweze akachukua hizo document ambazo ziko kwenye benki. Kwa hivyo sasa mwenyewe ndiye anafaa aseme hizo pesa zinapatikana vipi ili zile document ziweze kupatikana, sababu lazima hizo pesa zirudishwe kwenye benki ndio document ziletwe.
Nitarudisha zingine, nilienda nikanunua kashamba mahali nikaficha.
Uko na uhakika vitu ambavyo tunazungumzia?
Nikafensi huko kwingine, nitauzia mtu nirudishe, ninaumia.
So mamako ako na 1 million na wewe mwenyewe uko na 1 million. We?
Nisamehe.
Unaona vile unakaa na pembe vizuri, unakaa smart.
Wacha kuniambia hivyo, naumia.
Mamako yuko wapi?
Wangu yuko
So umesema mamako hujui ako wapi?
alienda huko juu,
Unajua unanishangaza sana. Unasema juu.
alienda huko juu. Hey. Kichwa naumia.
Unajua hapa mhusika mkuu ni mamake Joy. Huyo ndio anaitwanga master planner. Huyo ndio mwalimu mkuu wa hizi mambo yote. Kwa hivyo mimi nafikiria
Nitoe, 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 nakufa. Nitoe, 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 daktari, nakufa.
huyo ndio mhusika mkuu na huyo ndio nataka kudili naye sai vizuri ili hizo vitu ziweze kupatikana.
Naharakisha.
Kwa hivyo nitafanya mambo yangu hapa moja mbili na atajikuta hapa hapa.
So daktari, so itakuwa ni vizuri zaidi sasa tu akuje hapa. So kabisa yani mhusika mkuu kabisa ni mamake Joy. We?
Huyo ndio master planner, huyo ndio anapanga hii mambo yote na yeye ndiye ako na ushawishi mkubwa sana kwa huyo mtoto wake. Kwa hivyo wewe ni mtu ambaye mnajuana na Mama Joy vizuri. Kwa hivyo kitu ambacho nahitaji kufanya ni wewe kwanza nataka uzungumze naye. Nataka uzungumze naye kwanza kiwewe. Ikishindikana ndio mimi nafanya mambo yangu. Kwa hivyo
Mwite, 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 muonge, muonge na mama, mama.
naomba, kuna mama fulani ambaye alikuwa na mtoto mgonjwa. Nataka nimshughulikie. Kwa hivyo mimi nitakuachia homework. Naomba uzungumze na Mama Joy.
Daktari usiende, nitoe.
Hata asipokuja mimi nitamfuta. Nitamfuta kuja sehemu hii uweze kuzungumza naye. Akiwa tayari kudeliver vitu za wenyewe utanieleza, na kama akikataa bado seti nimeenda mbali, mimi niko around. Kwa hivyo.
Sawa daktari. So mimi wacha nishughulike. Nione vile itakuwa because unajua pia mimi sitaona kabisa watu wakiteseka na mimi niko hapa kwa faida ya kila mtu. Nione kabisa mtu akiteseka. No, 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 no. So mimi kitu ambacho nahitaji pia nazidi kupambana kabisa yule head ambaye alitoka Marekani apate vile vitu vyake ambavyo anahitaji because mimi furaha yangu ni kuhakikisha kuwa kila mtu amesaidika. Kando na hivyo, hata kama wewe ni ndugu yangu lakini bado unafanya kitu kibaya, trust me, utapitia mambo ambayo utaamini kwenye maisha yako. So mimi niko hapa kwa faida ya kila mtu ambaye anataka usaidizi, unanielewa? Na by the way, nyuma kama mtu mbadi kabisa, nikizungumza mtu mbadi ni Travika Book. Maza fika kwenye Instagram yake, Twitter, TikTok, mambo iwe ni yelele zaidi. Daktari, asante sana kwa muda wako na asante sana kwa kusikia wito wangu kila siku. I don't take that for granted by the way. Yes mazee, nashukuru sana daktari na I'm really happy because umekuwa na mimi kwa kila sehemu. Na Joy hapa tunavyoangalia, Joy anazidi kupitia mambo magumu sana. Tunamuita Madam nani? Madam Pembe mwenyewe. So I'm really happy vile alivyo because mimi sitamuonea huruma because ni mwanamke ambaye anaonywa leo, hataki kuonyeka kabisa. So wacha apitie yale ambayo anahitaji kwa yeye mwenyewe na alijitakia mwenyewe. So bye bye till next time. Wacha niangalie vile nitapata mamake Joy hapa hapa. Muda sio kitambo nitampigia simu nione vile inakuwa. Yes, hapa ndo nyumbani bwana. Nikiwa kwa Rashid sina mambo mengi bwana. Natulia kabisa na mambo inakuwa ni yelele zaidi. Bye bye till next time.